WAMITEGO bye bye. Bye bye. WAMITEGO bye bye. Bye bye. WAMITEGO. Niseme nisiseme? Waende wasiende? Waende wasiende? Wangapi wanasema waende one way, waende one way? Hey, yeah. Hey, yes. Sisi tuko kazini, mulikuwa kwa ofisi, hakuna kitu mulifanya. Mwengine mawaziri, hakuna kazi. Wengine deputy president, hakuna kazi. Saa hii ndio unakuja ati kutuambia kuna miujiza utafanya ukiwa nje. Ulishindwa kutusaidia ukiwa ndani, utatusaidia ukiwa nje? It's not possible. Yes. Na hao jamaa wakuwe na nidhamu. Mimi sijasema wasifike hapa, wafike hapa kila siku wakitaka, lakini watuambie ajenda yao. Wasikuje hapa na kimbelembele ya kututusi sisi, ati kujipiga kifua hapa. My friend, nyinyi hamjui fireman. Nyinyi, mimi nitapita na nyinyi. Nyinyi ni watu kidogo. Mimi, you are small guys. Katika siasa nyinyi ni watu wadogo. Kwa hii siasa wengine hakuna kazi ingine mtu amefanya, amekuwa tu mbunge for one term. Sasa ndiye anakuja kuambia watu wengine one term hapa, na wewe ndio umekuwa one term MP. Sio hata kama Rindikiri anafanya karibu afanye three term. Mtu amefanya one term anakuja kuringia mimi hapa. Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa leader of majority kwa Senate miaka 5. Nimekuwa deputy speaker wa Senate. Nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Mimi sasa ni deputy rais. Alafu mtu mwingine hapa one term MP anakuja kuniringia hapa. Wewe ndiye nani, my friend? Eh? Wakuwe na heshima jameni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na hata hiyo one term sio ati walifanya kitu, hawakufanya chochote. Mimi I have my track record. Mimi tukirudi hapa kuuliza kura ya 2027 next year tukiwa na rais, nyinyi mtaniuliza maswali, mtaniuliza wewe fireman, tuambie, tuhesabie ni barabara gani, ni maji gani, ni stadium gani, ni soko gani ulitujengea hapa Timau na Buuri na Meru, ndio tukupatie kipindi ingine. Ni kweli si kweli? Na mimi najua na hiyo mtihani mimi nitapita, siwezi anguka mtihani. Niseme nisiseme? Si nitakuwa na majibu? Ndio naona na kazana, mimi nafanya bidii. 2027 ndio next year, ndio kura ya mwisho ya William Ruto kupigiwa kura kama rais. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo amebakisha miaka 5 aende retire. Si ni kweli? Si ni kweli? Ni kweli si kweli? Akipigiwa next year atakuwa na miaka 5 kwenda wapi? Kwenda nyumbani. Wale ndugu zangu wengine wanatuambia tusipatie Ruto second term, tupatie mtu mwingine ambaye atafanya 10 years, sisi tukingojea. Mimi nawauliza hivi, niulize nisiulize? Kati ya kungojea mwaka 5 na miaka 10, si afadhali miaka 5 kidogo? Ama namna gani jameni? Ati wanatuambia tungojee 10 years. Si lazima, si hii iko karibu hii? Si iko karibu? Si mnajua rais amebakisha term moja hapo mbele? Alafu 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 ati what? Ati four term. Ati four term. Ya fireman. Ya fireman. Fireman. Ni four term. Four term. Yaani rais amalize. Alafu fireman. Fireman aende hapo mbele. Wacha nione wale wanasema four term ya fireman jameni. Four term. Yes. Yes. Those brothers of mine. Those brothers of mine. Waambiwe sisi kama wananchi wa area hii tumepiga hesabu na tumeona wacha tungojee miaka ingine badala ya kuambiwa tungojee mwaka ingine 10. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mtakubali hao watu kuja kutusi watu huku? Mtakubali? Yes, bora Hawatutusi, wakitaka kuja kujieleza wajieleze, na mtu akimaliza arudi kwake. Lakini akianza mambo ingine hapa ataambiwa two term na four term ya fireman. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? I want to make it clear for the avoidance of doubt. The difference between our team and the other team is as clear as day and night. The difference, tofauti ya sisi ambao tuko katika hii serikali na wale wapinzani wetu, tofauti ni kama usiku na mchana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa majamaa marafiki zetu ambao wanatuletea kisirani hapa na matusi, mimi nawauliza hivi, wao sio malaika, hawajatoka mbinguni. Wao ni watu tunajua, na wao wamekuwa na viti kubwa katika serikali. Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa madeputy rais kama fireman hapo nyuma. Mimi nataka kuwauliza, siku ile walikuwa na mamlaka kama hii niko nayo saa hii, siku ile walikuwa kwa kiti, siku ile walikuwa kwa kirauni, walikuja hapa kutuletea barabara? Ibaturetere barabara? Ibaturetere ruuji? Ibatwakire stadium? Mbona hawakufanya hivi? Na ni watu ambao tunajua ni watu wa area hii. Saa ile ambao wametoka kwa serikali ndio wanakuja hapa na kimbelembele na matusi na maringo, kujipiga kifua, ati wakijionyesha wao ni marafiki wa watu wa Meru. Antu betu, kirauni kirijagwa kiri mutwe, kiagwa nthi ni ibati. Kirauni kirijagwa kiri ku? Kirauni kirijagwa kiri ku? Ikiagwa nthi. Kirauni kirijagwa kiri kiongo, kiagwa nthi ni ibati, gitina maana. Kwa hivyo mimi nitakuwa msaada wenu watu ya Buuri, nitakuwa msaada wenu watu ya Timau saa hii wakati niko kwa kiti. Sio kungojea nikitoka kwa mamlaka ndio nakuja hapa kujipendekeza na kujifanya mimi ni mtu yenu. Niseme nisiseme? Dawa ya hawa watu ni mimi. Tulienda pale Mbeere North, kulikuwa na by-election. Wakakuja na hiyo kiherehere, wakakuja na hiyo kimbelembele, ati ho, tumekuja kufunga hoteli, ho, hii dunia sisi ndio kusema. Wakati kura imefika, nikawatangazia, nikawaambia, "My friends, next Thursday, next Thursday tutamalizana na nyinyi." Nikawaambia, "Wewe nani? Wewe nani? Wewe Goliathi, mimi nitapita na wewe." Alafu nikaenda pale, nikaongea na watu wetu, tukaomba kura kwa unyenyekevu. Wakati kura ilifika, Wamuthende, Wamuthende, Wamuthende. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakafikiri ilikuwa tu kubahatisha. MCA election, by-election ya MCA ikaitishwa pale, MCA mbili. Wakati kura ilifika, tukawanyorosha tena. Hata 2027, hawa jamaa tutawanyorosha one way, one way, one way. Waende wasiende? Waende wasiende? Watu wa matusi waende wasiende? Watu wa kujipiga kifua waende wasiende? Wangapi wanasema waende one way, waende one way?
Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, ndiyo gavana mwenye amesimama hapa alikunywa, alipata kiapo cha ofisi ya kuwa gavana, na leo ni mwaka moja tangu niwe gavana wa Meru, na ndio Meru inaendelea, Your Excellency. Your Excellency, leo ni sherehe. Leo ni sherehe. Leo ni sherehe. Meru inasherekea. Inasherekea maendeleo. Inasherekea amani. Inasherekea barabara. Inasherekea affordable housing. Inasherekea modern market. Inasherekea. Your Excellency, machache sana, vijana. Tulia vijana.
Haya, haya.
Tulia vijana. Your Excellency, Your Excellency the DP, unaelewa ya kwamba before tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka uliopita, haungesimama Meru. Ilikuwa ni mahali pa vita, ilikuwa ni mahali pa kilio.
Ilikuwa ni mahali pa aibu. Lakini sasa, Your Excellency, you can come to your home county. You can visit your home county confidently, ukijua ya kwamba kuna heshima, viongozi wako pamoja. Kuna heshima, MCAs wako pamoja. Kuna heshima, MP Rindikiri na gavana wa Meru County wanaweza shikana, waende waombee hospitali ya Timau Ward, na tunapewa 30 million kwa sababu ya amani yenye iko Meru, kwa sababu ya ushirikiano, Your Excellency. Maendeleo yenye iko, Your Excellency, ile mashamba yenye tunajenga modern markets na affordable housing, landlord, Your Excellency, ni gavana wa Meru ndiye anapeana mashamba. Modern market, Your Excellency, na affordable housing, Your Excellency, zimeanza kujengwa wakati amani imepatikana Meru. Ni wakati gavana Mutuma ameingia kwa kiti ndio nimepeana mashamba, ndio hawa wabunge waanze kujenga modern market, waanze kujenga affordable housing, na pia tuna, ndio maana, Your Excellency, tukiwa pamoja na viongozi hawa tumekuja tukakuitiza wewe pamoja na His Excellency President wetu William Samoei Ruto ya kwamba Meru iwe city, mkatuambia obo wa Meru, Meru ni city. Your Excellency, tukakuomba the biggest modern market in East and Central Africa inaitwa Gakoromone Market, mkatupea 1.2 billion, ndio maana inajengwa pale Meru Town, Your Excellency. Tukawaomba, Your Excellency, kwa sababu ya afya ya Wameru, tukijua tunakabiliwa na janga la saratani, cancer. Your Excellency, tunakimbia kila wakati, haswa watu wa eneo hili, nontu bwa kurima mawene, Your Excellency. Antu babaingi bethaira bena murimo jwa cancer kiri area iji, Your Excellency. Na maita jamaingi wanakimbia Kenyatta National Hospital, wanakimbia sijui Texas Cancer Center. Your Excellency, tukiweka hospitali yetu ya Meru Teaching and Referral Hospital iwe level 6, hawatakimbia Kenyatta National Hospital tena. Wale madaktari wako Kenyatta National Hospital watakuja hapa Meru. Zile equipment ziko Kenyatta National Hospital zitakuwa hapa Meru. Zile infrastructure, Your Excellency. Ndio maana serikali yetu, wewe pamoja na His Excellency the President, wametupea bilioni 1 ya kujenga Meru Teaching and Referral Hospital ipande kiwango ya level 6, tulete Kenyatta National Hospital hapa Meru, tuache kwenda Nairobi. Your Excellency, tunashukuru serikali yetu sana.
Haya.
Ndiriuria atiri, antu ba Timau, antu ba Timau oye! Ni fire si fire?
Fire.
Ni fire si fire?
Fire.
Ni noma si noma?
Noma.
Professor Kithure Kindiki ni four term, si four term?
Four term.
Kijana wetu ni four term, si four term?
Four term.
President William Ruto ni two term, si two term?
Two term.
Wale ambao wanasema Meru, Your Excellency, wanataka kuleta kelele Meru, wanataka kuleta aibu Meru, wanataka kuleta matusi Meru, tunawaambia, "Iwa Munyoro bye, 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 wa Munyoro bye, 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 iwa Munyoro bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Ikindiki twende mbele, twende, twende. Ndiki twende mbele, twende. Una Ruto twende, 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 twende. Na Ruto twende, twende, twende. Una Meru twende, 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 twende. Na Meru twende, twende.
Timau harambee! Harambee! Kindiki ni fire, si fire?
Fire.
Huyu fireman anaweza? Mimi niko na furaha nyingi sana, naibu wa rais, kufika hapa Buuri tukiwa tumekuja hapa sababu ya maendeleo. Nilikuwa na taabu sana sababu marafiki wetu waliweza kutembea hapa Meru, lakini nikajaribu kusikiza kile ambacho wamekuja nacho hapa, lakini sikuweza kupata kitu. Lakini leo hii mimi nina furaha nyingi sana kwako wewe kufika hapa Meru ukiwa unaleta maendeleo na pia kukagua maendeleo. Watu waliweza kutuambia vile ambavyo Rais William Ruto ni muongo. Leo hii tumetoka pale kuona affordable housing ambazo rais aliweza kuzianzisha hapa wakiwa na naibu wake. Tumetoka kule Kithithina kuona barabara zile ambazo rais yeye mwenyewe alianzisha hapa Meru. Nyinyi muko tayari kusikiza watu ambao hawana ajenda? Muko tayari kusikiza watu ambao hawana ajenda?
Watu walikuja hapa, kile kitu ambacho waliweza ni matusi, lakini leo hii mumeweza kumsikia naibu wa rais akiyataja maendeleo ambayo yameweza kuja hapa Meru. Na ndio maana Wameru wenzangu nawaomba hivi, kile kitu ambacho sisi tunatafuta kama viongozi ni wananchi wetu waweze kupata maendeleo, na ndio maana sisi tuko katika hii serikali ya Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki.
Yes.
Na niseme hivi, mumesikia yule jamaa ambaye alikuwa naibu wa rais ambaye tulifukuza akisema ya kwamba rais wetu ameanza kukonda sababu ya kazi. Tumwambie yeye ile mwili imenenepa sababu ya kuwa yeye hakuna kitu kingine anafikiria, bali kile ambacho anakifikiria ni matusi vile ambavyo atatusi. Lakini rais wetu ni mchapakazi na rais ambaye ako tayari kutumikia hili taifa. Nyinyi wenyewe mmeweza kusikia yale maendeleo ambayo yanakuja hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunashukuru rais sababu wakati ambapo kazi ziliweza kutengenezwa za barabara Nduo Carriage, barabara ilikuja ikaishia hapa, lakini tumesikia barabara inapitia hapa Timau mpaka kule Isiolo, barabara ya Nduo Carriage ambayo itatusaidia hapa.
Asante.
Rais ameweza kutuahidi hospitali level 6 hapa Meru ambayo itatusaidia na ambayo itafanya watu wetu wasiende kule Nairobi. Rais William Ruto ni fire, si fire?
Fire.
William Ruto ni fire, si fire?
Fire.
Profesa ni fire, si fire?
Fire.
Profesa ni fire, si fire?
Fire.
Mutasimama na huyo profesa.
Eh.
Huyo profesa si ndio ni kijana wetu?
Eh.
Sisi tukienda kwa ofisi yetu ambayo imesimamiwa na Profesa Kithure Kindiki, sisi hatuna shinda kusema maendeleo.
Eh. Eh.
Na yeye mwenyewe hapa Buuri ameweza kutaja barabara zote za hapa Buuri, sababu yeye ni kijana wa hapa, yeye ni Mmeru, amekuwa akiwa hapa Meru, na ndiposa tunakuambia naibu wa rais, wewe usitishwe na wale watu ni kidogo sana.
Eh. Yes. Yes. Yes.
Sisi tuta deal na hawa, sisi tutatembeza hawa.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi ni vijana wa mkono wa Profesa Kithure Mutasimama na Mheshimiwa Profesa Kithure ni fire, si fire?
Kabisa. Kindiki. Eh. Fire.
Kithure ni fire, si fire?
Fire.
William Ruto ni fire, si fire?
Fire.
Asanteni sana Buuri.
Thank you very much.